Umar radhiyallahu anhu amesema, Umar radhi za Mwenyezi Mungu zimwende yeye, man adhhara minkum khaira dhananna bihi khaira. Ya salam, angalia Umar anasema nini? Man adhhara minkum khaira, yoyote ambaye miongoni mwenu atadhihirisha kwetu sisi mambo ya kheri, mambo mazuri, dhananna bihi khaira, na sisi tutamdhania kheri kwa yale mazuri anayoyafanya, wa ahbabnahu alayhi, na tutampenda kwa kupitia yale mazuri anayoyafanya. Huyu ni Umar anatufundisha ya kwamba yule ndugu yako Muislamu katika uso wako na macho yako, anapokufanyia kheri, anapokufanyia mazuri, unatakiwa umtafsiri kupitia udhahiri wake kwa yale mazuri ambayo anayokufanyia, na umpende kwa kupitia yale mazuri ambayo anayokufanyia. Waman adhhara minkum lana sharra, na yoyote miongoni mwenu ambaye atadhihirisha kwetu sisi uovu na uchafu na mambo mabaya, dhananna bihi sharra, vile vile tutamtafsiri na kumdhania shari mtu huyo. Yani yule mtu ambaye anayekufanyia mabaya na unayaona haya ni mabaya, wewe unatakiwa umtafsiri yule mtu kwamba ni mchafu. Kwa sababu gani? Ya ule uchafu ambao anaufanya mbele ya macho yako. Wa abghadnahu alayhi, Umar anasema tutamchukia kwa kupitia hiyo shari ambayo anayoidhihirisha kwenye macho yetu. Sarairukum bainakum wa baina rabbikum, siri zenu ni baina yenu nyinyi na Mola wenu mlezi. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha ya kwamba ikiwa ndugu yetu Muislamu, mashaallah, khamsu salawat, hatoki msikitini, anatoa sadaka, anafunga saumu za sunna, anafanya khairat, ana maelewano na watu, unatakiwa umtafsiri katika yale ya kheri kwamba huyu ni mtu mwema na umpende kupitia kheri anayoifanya kwa watu. Lakini yule ambaye kwamba mbele ya macho yetu na uso wetu anadhihirisha machafu na mabaya, anatakiwa yule mtu atafsiriwe kwamba ni muovu, ni mchafu, kwa sababu ya ule uchafu anaudhihirisha kwenye macho yetu, na tuchukie yale machafu yake anayoyafanya. Siri yake ni baina yake yeye na nani? Na Allah jalla fi ula. Maneno haya nenda kwenye kitabu Futuhu Misra wal Maghrib, ukurasa ni 194.